Wanapita kwenye mkongojo pale linachukua dawa.
Pokea taarifa ya mradi wa utekelezaji wa ujenzi wa mradi huu wa maji. Na hapa tuko katika tanki mbili, lakini pia tumetueleza pale kuna DP na kwenye chanzo tumepata taarifa zake. Ni mradi ambao unakuja kuleta mojawapo makubwa sana ya upatikanaji wa huduma ya maji katika maeneo yetu haya. Lakini pia baada ya kupitia tumeona pia wenzetu hawa wa RUWASA katika utekelezaji wa mradi huu wamepata utaratibu ambao serikali inaendelea kuelekeza kwenye manunuzi kwamba wapitishe zabuni hizi kwenye mfumo wa kidijitali wa manunuzi ya umma, na walipitisha katika mfumo huo ambao kwa kweli umeendelea kuleta udhibiti mkubwa sana na kuondoa malalamiko ambayo wananchi walikuwa nayo kwa muda mrefu ya kwamba kuna wengine wanapendelewa kwenye ugawaji wa zabuni, lakini kuingia kwenye mfumo moja kwa moja kila mmoja anaona yeye mwenyewe, kwa sababu anaingiza taarifa zake, na yule ambaye hana sifa mfumo utamuonyesha ni vigezo vipi ambavyo hajavifikia.
Ndugu zangu wananchi wa Tanganyika, tunaendelea kuhimiza uhifadhi wa mazingira ikiwa ni pamoja na vyanzo vya maji. Ili serikali iweze kuleta miundombinu hii kwa ajili ya utekelezaji wa kuleta maji kwa wananchi, lazima kwanza tuwe na uhakika wa vyanzo vya maji. Kwa tunapozungumza agenda ya utunzaji wa mazingira ikiwa ni pamoja na vyanzo vya maji, maana yake ndio hii, ili upate uhakika wa vyanzo vya maji viweze kutumia kwa muda mrefu, lakini maji hayo pia yaendelee kuwa salama. Maana lazima tusifanye shughuli zozote zile za kibinadamu karibia na vyanzo vya maji kama yalivyo maelekezo ya serikali. Mwenge wa Uhuru oye! Watu wa Sikiuso, baada ya kukabidhiwa mradi huu, endelee kusimamia ugawaji wa rasilimali adhimu kabisa kwa wananchi wote kwa usawa bila upendeleo, lakini pia miundombinu hii iendelee kutunzwa, na dhamana ya ulinzi wa miundombinu hii ni ya kwetu sote, jamii yote kwa pamoja, wala sio ya mamlaka moja, wala si ya viongozi pekee wao. Sote, kwa sababu inatuhudumia sisi sote. Tukiacha ikiharibika, maana yake tutarudi tena kwenye changamoto ya upatikanaji wa maji, wakati Mheshimiwa Rais tayari ameshafanya uwekezaji mkubwa sana wa bilioni 1 na milioni 350. Mwenge wa Uhuru oye! Lengo la serikali, wananchi wapate huduma ya maji safi, salama, yenye uhakika wakati wote. Ndio maana ameendelea kusogeza miundombinu hii karibu kabisa na makazi ya wananchi. Mwenge wa Uhuru safi. Kwa hiyo tuendelee kuitunza ili endelee kutumia. Mheshimiwa Mkuu, baada ya hayo Mwenge wa Uhuru umeridhika, kazi imefanyika vizuri na Mwenge wa Uhuru utazindua mradi huu.
Nataka Mheshimiwa Rais asikie. Mwenge wa Uhuru! Tatu hakikisha tunashangilia. 1 2 3, makofi na vigelegele.
Samia oye! Mwenge wa Uhuru oye! Kila la heri.
Asante. Kwa jina naitwa Anastasia Joseph Kilaka. Kabla ya kupata mradi wa maji tulikuwa tunateseka sana kina mama. Sasa hivi tumepata maji, tumefarijika.
Tumefarijika sana kupata maji, imesababisha ndoa zetu sasa hivi zidumu. Tulikuwa na kesi nyingi za ndani kwa kina mama kuchelewa visimani, na pia tulikuwa hatupati maji mazuri na salama, tulikuwa tunapata maji ya kutoka mtoni ambayo tunashare na wanyama. Hivyo kwa mradi huu adha hizo zimepungua, pia tutapunguza magonjwa ya kuhara na magonjwa mengine kama ya typhoid. Hapo awali tulikuwa tunachimba visima vidogo vidogo ambavyo ni vya kushare pamoja walima bustani na mifugo, tulikuwa tunashare kwa pamoja. Kwa sasa hali hii imetoka, mifugo kama mifugo inajitawala pamoja na wafugaji. Sasa tunatumia maji safi na salama na bomba.
Mazingira yetu.